Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-imani wal islam, ahbaba rasulillah, uhayyikum bitahiyati al-islam, tahiyatun mubaraka min indillah, ala wahiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi katika iman, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamuomba Allah kwa utukufu wake na fadhila zake na baraka zake, sote atufanye ni wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zetu. Ikhwata al-imani wal-islam, ndugu zangu Waislam na wapenzi katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhakir fa inna fa'ati dhikra, kumbusha ama kwa hakika ya ukumbusho ndiyo wenye kufaa. Kisha akasema sayadhakaru man yakhsha, atakayekumbuka akawa ni mwenye kufanyia kazi yale aliyokumbushwa, huyo ndiyo mwenye sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani wal-islam, ndugu zangu wa Islam na wapenzi katika iman, ama siku ya leo tunakumbushana kuhusu khatarul ghiba, hatari ya kusengenya ama hatari ya kumsengenya mtu. Ikhwata al-imani wal-islam, fama hiya al-ghiba? Al-ghiba ni nini? Kusengenya ni kitu gani? Ikhwata al-imani wal-islam, definition ya neno kusengenya inatolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwalimu bora kabisa, mwalimu asiyekuwa na shaka ndani yake, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Mmoja katika masiku, ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipata kukaa na masahaba wake, kisha akawauliza wale masahaba wake, akawaambia atadruna malghiba, je, nyinyi masahaba wangu mnajua nini maana ya ghiba? Ghiba ni kitu gani? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lamu, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, anayejua ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha mtume sallallahu alayhi wasallama akawapa maana ya ghiba ni kitu gani, akawapa nini maana ya kusengenya. Mimi na wewe tutege sikio kwa makini, tusikie namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyolitafsiri neno kusengenya. Mtume akasema dhikruka akhaka bima yakrahu, dhikruka akhaka bima yakrahu. Akasema kusengenya ama alghiba ni kumtaja ndugu yako kwa kitu ambacho kibaya, ama kumsema ndugu yako ambaye hayupo katika eneo hilo kwa jambo ambalo baadaye akilisikia atachukia na atakasirika. Hiyo ndiyo alghiba. Sasa ndugu yangu Muislamu na ewe mpenzi unayenitazama hivi sasa, mara ngapi sisi tunawasema katika vikazi vyetu, tunawasema watu, tunawasengenya watu, tunawateta watu, tunawasema vibaya watu. Na Mtume anatoa tafsiri ya kusengenya ni kumsema vibaya katika kikazi ambacho ndugu yako unayemsema hayupo katika eneo hilo. Na huyu haya ni maradhi makubwa na umekuwa ni ugonjwa mkubwa katika jamii ya hivi sasa. Watu wanawasema wenzao vibaya, watu wanawatuhumu wenzao vibaya, watu wanawasema wenzao kupita kiasi. Kwa nini wanafanya hivi? Hali ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama amekataza jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, kushuhudia ya kuwa kusengenya ni jambo baya, kumsema mtu vibaya ni katika mambo mabaya. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hujurat. Nini Allah anasema? Allah tabaraka wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Ibn Abbas anasema ukisikia ndani ya Qur'ani Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, unatakiwa ndugu yangu Muislamu ufungue sikio lako la moyo kabla ya hili sikio la kichwa. Kuna mambo mawili unaitiwa, kuna mambo mawili unanadiwa, ama kuna kheri ufahamishwe, ama kuna shari utahadharishwe. Kwa hiyo Allah akiwaita watu kwa ya unnida, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Nini Allah anatupa habari na kutupasha habari katika haya hii?
Allah anasema ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni sana na wingi wa dhana. Na dhana inayokusudiwa hapa ndugu zangu ni zile dhana mbaya. Watu wa hivi sasa wanawadhania wenzao vibaya. Watu hivi sasa hawana dhana njema na ndugu zao. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, Qur'ani inasema jiepusheni ndugu zangu na wingi wa dhana, dhana mbaya kwa ndugu zenu. Inna ba'dha dhanni ithmun, kwani baadhi ya dhana ni madhambi makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ikasema wala tajassasu, wala msipekuane, wala msichunguzane. Mara ngapi ndugu yangu Muislamu umekuwa ni jasusi? Utakuta mtu anachunguza maisha ya mtu, anamfuatilia mtu kana kwamba ameagizwa kumfuatilia mtu yule. Atataka ajue nini anakula, nguo aliyevaa kanunua kiasi gani, wapi anakwenda, kazi gani anafanya, nini kinachomuingizia riziki yake kila siku. Allah anasema wala tajassasu, msithubutu kuwa mnachunguzana, yani mnakaa huyu anachunguza huyu na huyu anamchunguza mwenzake, msichunguzane. Kisha Allah akasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala baadhi yenu kundi miongoni mwenu lisije likawateta, lisije likawasengenya kundi baadhi yenu. Msisengenyane nyinyi kwa nyinyi, msisemane vibaya nyinyi kwa nyinyi, msituhumiane nyinyi kwa nyinyi, msitiane dosari nyinyi kwa nyinyi. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ndugu zangu, tazama madhara ya kusengenya, tazama ubaya wa kusengenya, tazama jarima ya kusengenya ilivyokuwa nzito. Allah anapiga mfano, anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, nani katika nyinyi anapenda kula nyama ya ndugu yake Muislamu hali ya kuwa ni maiti? Kumsengenya ndugu yako, kumsema vibaya ndugu yako, kumtia dosari ndugu yako ni sawa na kula nyama yake hali ya kuwa ni maiti. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, man akala lahma akhihi fi dunya, yeyote atakayekula nyama ya ndugu yake Muislamu duniani, kwa maana amemsengenya, amemteta, amemsema vibaya ndugu yake, amemtia dosari ndugu yake duniani, ndiyo kwa maana amekula nyama yake maiti duniani. Quriba lahu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama ataletewa nyama iliyo original, kisha ataambiwa kulluha mayitan, kulluhu mayitan kama akaltahu hayya, kula nyama yake sasa huyu hali ya kuwa ni maiti kweli, kama ulivyokula nyama yake hali ya kuwa yuko hai duniani. Ndugu zangu Waislamu, wasengenyaji, watetaji, wasemaji wa watu vibaya, wanaochunguza mambo ya watu, hawa wana kazi ngumu kabisa siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Na dhambi hii imeenea, utakuta kwa siku, ndugu yangu Muislamu, watu wanaichuma dhambi hii mara milioni. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu watazamaji, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya maashara man amana bilisani, enyi watu, ya maashara, enyi watu, man amana bilisanihi, yoyote yule ambaye ameamini kwa ulimi wake, walam yadkhulu limanu fi qalbihi, hali ya kuwa imani haijaingia na kutulizana katika moyo wake. Nini wasia wa mtume kwetu? Mtume anasema la takhtabu lmuslimin, msithubutu kuwasengenya Waislamu, msijaribu kuwasengenya ndugu zenu Waislamu. Wala tattabiu auratahum, na wala msitafute kasoro zao. Usikae unatafuta dosari ya mwenzako, usikae unatafuta kasoro ya mwenzako upate kumsema, upate kumsengenya, upate kumteta, umfedheheshe katika jamii, umshushe heshima katika jamii. Sikiliza, Mtume anasema innahu man tatabaa aurata akhihi. Ndugu zangu, hali ilivyo, yoyote ambaye kazi yake ni kutafuta dosari, kasoro za ndugu yake, tatabaa Allahu auratahu, Allah atatafuta dosari zake, Allah naye atafuatilia kasoro za mtu huyo. Waman tatabaa Allahu auratahu, Allah anapoamua kufuatilia dosari ya mtu, fadhahahu walau fi uqri darihi, Allah atamfedhehesha mtu huyo hata akiwa katika uvungu wa kitanda chake nyumbani kwake. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya yote yanaonesha ubaya wa kumsengenya mtu, hatari ya kumsengenya mtu, madhara ya kumsengenya mtu. Tusiwasengenye ndugu zetu, tusiwaseme vibaya ndugu zetu, tusiwatie dosari ndugu zetu, kwani unapoamua kuwa jasusi wa kumfanyia mtu kutafuta dosari za mtu, Allah naye atafuatilia kasoro zako. Ndugu yangu, jipime wewe mwenyewe, jitathmini, una kasoro ngapi katika jamii? Una dosari ngapi katika jamii? Allah akiamua azioneshe dosari zako katika jamii, akufedheheshe katika jamii, ndugu yangu, utamalizika, utakwisha, thamani yako itatoka mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuwa ni jasusi wa kufuatilia mambo ya watu. Ndugu zangu Waislamu, na hasa wale ambao wenye tabia hii ya kusengenya, naomba mnifungulie sikio la moyo kabla ya sikio la kichwa, na kusomeni hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ndugu yangu inasikitisha, hii ni hadithi inayosisimua, ni hadithi ambayo yoyote mwenye sifa ya iman lazima imkoseshe usingizi, lazima imnyime raha. Na kwa nini isimnyime raha wakati ni maneno ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na Mtume hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, bali kila anachokisema ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sikieni hadithi hii inayotisha, sikieni hadithi hii inayoogopesha. Ndugu yangu unayesengenya, kazi unayo siku ya mwisho. Ndugu yangu jasusi mwenye kutafuta kasoro na dosari za watu, una kazi ngumu siku ya mwisho. Ndugu yangu ambaye kazi yako ni kuchukua maneno huku na kupeleka huku ili uzushe fitna baina ya watu, uzushe moto wa magomvi baina ya watu. Sikiliza hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakati Mtume anazungumzia riba, Mtume akisema riba akasema arriba 72 baba, riba ina milango 72, yani riba ina daraja 72. Adnaha, mlango mdogo kabisa anayopata mla riba. Kwa maana Mtume anasema wanaokula riba, daraja ya madhambi ya riba iko 72. Sasa kile kijidhambi kidogo kabisa anachopata mla riba, yani mwenye kushiriki mambo ya riba, kile kidhambi kidogo kabisa anachokipata uzito wake, Mtume anasema an yankiha arrajulu ummahu, ni sawasawa na mtu avuke mipaka yote, avunje miko yote, amwendee kimwili mama yake mzazi. Fala haula wala quwwata illa billah, jambo ambalo likawashtua maswahaba. Na kwa nini wasishtuke? Kuna dhambi kubwa ndugu zangu kuliko mtu kumwendea mama yake mzazi kimwili? Kuna kubwa kuliko hili? Lakini Mtume akaambia, tulieni masahaba wangu, je, nikujulisheni jambo ambalo ni zito kuliko hiyo riba? Riba ambayo udogo wake ni sawa na mtu kumwingilia kimwili mama yake mzazi. Nikufahamisheni lililokuwa zito kuliko ni hiyo riba, ndugu zangu. Mtume akasema, wa inna arba riba an yanqaa arrajulu fi irdhi akhihi almuslim, na hakika dhambi nzito, hakika dhambi kubwa, hakika dhambi inayotikisa arshi ya Allah iliyo nzito kulikoni hiyo riba ni kitendo cha Muislamu kumsengenya, kumsema vibaya, kumtia dosari, kumteta ndugu yake Muislamu, akamvunjia heshima ndugu yake Muislamu. Hiyo jamani ni nzito kulikoni riba. Dada zangu, wangapi mnasengenya wenzenu katika vikao vyenu? Tizama vikao vya kina mama, dada zetu, mama zetu, namna ambavyo wanawasema vibaya wenzao, namna ambavyo wanawatia midomoni wenzao, kana kwamba ndiyo dhikri yao ya asubuhi na jioni. Fala haula wala quwwata illa billah. Kuna watu dhikri zao ni kuwataja wenzao, kuna watu ibada zao ni kuwasema vibaya wenzao. Muda wote anamtia kinywani mwenzake, muda wote anamsema vibaya mwenzake, kiasi ambacho wanasahau mpaka lengo kuu la Allah kuwaleta duniani kuwa ni ibada. Hawako tayari kufanya ibada ya dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikri yao ni kutaja mabaya ya wenzao katika jamii yao. Wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala, waiogope siku ambayo watakayorejeshwa kwake, kwani dhambi ya kuteta, dhambi ya kusengenya, uzito wake ni zaidi ya mtu kumwingilia mama yake mzazi. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Al-Imamu Malik katika makala yake anasema, a'rifu unasa lam yakum lahum uyub fakhadhu fi uyubi nnas faaujada nnasu lahum uyuba. Anasema mimi kuna watu ninawafahamu hawakuwa na dosari katika jamii, mabaya yao hata kama walikuwa nayo, lakini watu katika jamii walikuwa hawajui. Lakini cha kushangaza na cha ajabu, hivi sasa mabaya yao, dosari zao zinazungumzwa katika jamii baada ya wao kuamua kuinua ndimi zao na kutaja mabaya ya wenzao. Kisha akasema, a'rifu unasa lahum uyub fasatara uyuba nnas Fasatara Allahu lahum uyuba. Kisha akasema mimi wapo watu ninawafahamu, wapo watu ninawajua, wana aibu kemkem, wana dosari kemkem, wana kasoro nyingi katika jamii, lakini Allah amewasitiri aibu zao hazijulikani, kwa sababu wao wameamua kufunga midomo yao, kufunga ndimi zao, kutotaja mabaya ya ndugu zao. Shafi'i al-Imamu anatoa wasia kwa Uislamu, anasema idha aradta an tahya saliman min ar-rida wa dinuka mawfurun wa irdhuka sayyinun fala yantiqannaka bisawatin fakulluka sawatin walinnasi alsunu. Ukitaka kuishi vizuri katika jamii yako ndugu yangu, ukitaka kuishi kwa salama katika jamii yako, chunga sana huu ulimi wako, chunga sana mdomo wako, usitamke mabaya ya wenzako, kwani wewe hapo ulipo ni dosari tupu, wewe hapo ulipo ni mabaya matupu, na watu wana ndimi pia wanaweza wakasema. Ndugu yangu, ndugu zangu Waislamu, hakika kumsema mtu ni jambo baya, hakika kumsema mtu ni jambo zito kabisa. Mmoja katika wasemaji anasema, idha kana baituka minazujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa unajijua nyumba yako ni ya vioo tupu, basi usiwalenge watu kwa mawe, akiwa na maana ya kuwa wewe hapo ulipo una dosari kemkem, una kasoro nyingi uko nazo, basi chunga sana ndugu yangu, usitaje dosari za wenzako, kwani jiwe moja ukirudishiwa tu, wallahi alazim, utadhalilika katika jamii, utafedheheka katika jamii. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na tuiogope siku ambayo tutakayorejeshwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Nini Qur'ani inatuambia? Qur'ani inasema kiraman katibin, nyinyi wanadamu, enyi watu, kila mmoja wenu katika nyinyi ana malaika wawili watakatifu kuliani na kushotoni, ya'lamuna ma taf'alun, wanajua kila tunalolifanya, kila tunalolisema. Sikiliza katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla sanaktubu ma yaqulu, si hivyo, tunaandika kila anachokisema, yani kila kinachosemwa, maneno yako ndugu yangu yanadhibitiwa katika kitabu maalum. Wawudhia alkitab, kitabu chako siku ya Kiyama kitawekwa. Fatara almujrimina, mtawaona waovu, mushfiqina mimma fihi, wanatetemeka na kuogopa nini kilichoandikwa katika kitabu chao. Wayaquluna ya wailata, watakuwa wakisema ole wetu sisi, kisha ole wetu, ma li hadha alkitab, hichi kitabu jamani kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabira, kitabu gani hichi kimeandika kubwa na dogo, kitabu kisichoacha dogo wala kubwa, mpaka jambo hili limeandikwa. Mimi nililisema kimasahara pengine, lakini leo limeandikwa. Allah anasema wawajadu ma amilu hadhira, kila ulilolisema ulilolifanya utalikuta liko hadhiri katika kitabu chako. Kitaba yalqahu manshura, kitabu utapewa kitabu chako hali ya kuwa kimeshafunuliwa. Sasa Allah anasema ya'lamuna ma taf'alun, yote mnayoyafanya mnayoyasema yanaandikwa katika kitabu chako. Ndugu yangu Muislam, viungo vyako siku ya Kiyama vitakudhalilisha, viungo vyako siku ya Kiyama vitakufedhehesha. Hata idha jauha shahida alaihim sam'uhum, tutakapoletwa mbele ya Allah masikio haya yatatoa ushahidi. Mara ngapi alisikiliza umbea, mara ngapi asikiliza unafiki, mara ngapi alisikiliza mambo yasiyofaa. Wa absarahum, macho yatasema nini alitazama. Wajuluduhum, mpaka ngozi itasema subhanallah, bima kanu, kwa yale yote ambayo waliokuwa wakiyatenda duniani. Kisha Allah atawapa amri ya kusema, watavisemesha viungo vyao. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, mtu atasema kuiambia ngozi yake, kwa nini mnatutolea ushahidi siku ya leo? Ewe sikio langu, nilikuvalisha hereni za bei mbalimbali, leo mbona unanifedhehesha kwa kusikiliza maneno ya uongo na ya umbea kwa watu? Viungo vitamjibu vinasema, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, aliyetutamsha leo ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anatamsha kila kitu. Inna sam'a, hakika haya masikio, walbasara, na macho, walfuada, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wallahi, hivi vyote vitaulizwa siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Masikio yako yataulizwa nini yalikuwa yanapenda kusikiliza, moyo wako utaulizwa nini ulikuwa unapenda kuwaza, macho yako yataulizwa nini yalikuwa yanapenda kutazama.
Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Istalaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilmun watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi bwana mmezoea, mnachukua maneno ya huku mnaleta huku, ya huku mnayatoa huku mnaleta huku, ya kule mnayarudisha huku, mnazusha fitna na moto wa magomvi baina ya watu, baina ya familia zilizomkubali Mtume Muhammad. Watahsabunahu hayyinan, na ninyi mnaona ni mambo simple tu, mambo ya kawaida. Wa huwa inda Allahi adhim. Jamani, kwa Allah ni mambo makubwa kabisa hayo. Kwa Allah hayo ni mambo mazito, ni mambo yanayoogopesha. Enyi ndugu zangu Waislamu, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na dhambi hii iliyoenea. Dhambi ya kusengenya ni katika madhambi mabaya kabisa. Madhara ya kusengenya katika jamii ni katika madhara mabaya kabisa. Tosheka ya kuwa unapomsema ndugu yako vibaya ni sawasawa na kula nyama yake hali ya kuwa ni maiti. Na Mtume anasema kiyama utaletewa nyama original, utaambiwa kula huyu hali ya kuwa ni maiti, kama ulivyomla yeye hali ya kuwa hai duniani. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utukinge na uzinyooshe ndimi zetu, utuondoshee mitihani na misukosuko, utajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.